Wadau wa elimu katika kaunti ya Nakuru wamekutana na vyombo vya usalama kujadili mbinu za kuzuia visa vya kuteketeza mabweni shuleni. Mkutano huo unafanyika huko Nakuru ambapo mwandishi wetu Evans Asiba anahudhuria na sasa anatupasha zaidi ni yapi yaliyozungumzwa katika mkutano huo.
Naam, babu, ulivyosema ni hakika kwamba mkutano huu tayari ushang'oa nanga. Ulianza mwendo wa saa 2 hivi ukiwaleta pamoja wale tuseme tu kwamba washikadau katika sekta hii ya elimu, hasa wale walimu wakuu wa shule zote za katika kaunti ya Nakuru Mashariki, vile vile pia vyombo vya usalama. Lakini moja kwa moja pasipo kupoteza muda, acha nizungumze na wao, pengine tutuambie, njoo simamie tu hapa hivi. Ukianza kwa kujitaja jina, pengine tuambie mambo yapi ambayo mmezungumzia kufikia sasa hivi na mikakati ambayo mnaweka.
Basi asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Eric Wanyonyi, mimi ndiye Deputy County Commissioner hapa Nakuru East. Tumekutana hapa katika shule ya Afra High School na washikadau wote, najaribu kuangalia mambo ilivyo vile strikes, mikasa strikes inaendelea kuendelea within area yetu, na vile tumekaa hivi sasa, tumeleta watu wote ambao wanahusika, watu ya security, education department na walimu wote, ili tuweze kuzungumzia hili jambo. Na wakati huu tumezungumza, tumepata kwamba iko mambo mengi ambayo inafanya shule ziwe na mambo ya kuleta mambo ya strikes katika shule, na moja wao ni kwamba tumegundua kwamba mambo ya drugs na substance abuse iko katika sehemu hii, inachangia sana kwa haya. Tumeona kwamba pia kitu ya curriculum, overloading of the curriculum kwa wanafunzi, na pia tumeona mambo ya stress katika hao wanafunzi katika sehemu hii pia inachangia. Na pengine tumezungumzia mambo ya walimu na wanafunzi kutokuwa na kuzungumza pamoja, kukaa pamoja, kuzungumza mambo ambayo inawahusu. Sana sana unakuta pengine uhusiano kati ya walimu na wanafunzi sio mzuri sana. So tumeambia walimu wako ambao na principals na heads of schools kwamba tufanye kazi pamoja, tuangalie sana ni kitu gani ambayo inaleta hii mizozo katika shule. Na hapa kwetu Nakuru East, iwapo kwamba hatujapata shule yoyote ambayo imechomeka, lakini tunajitayarisha sana tuone kwamba hakuna shule itachomeka. So tumeambia washikadau wote, ma chiefs, assistant chiefs, security, tuwe imara sana kuhusu hili jambo. Yeah.
Pengine babu, kwa ajili ya muda hatutaweza kuwa na mahojiano zaidi ya hapo. Huyo ni niseme tu kwamba ni yule naibu kamishna katika kaunti ya Nakuru Mashariki mjini akituambia tu kiufasaha mambo ambayo amejadili, vile vile pia sababu kuu zinazojitokeza hasa kwa walimu wakuu kutoka shule ambazo ziko hapa, wote wakiwa hapa wakizungumzia swala hili. Lakini tutaweza tu kutengeneza taarifa hii tukijua kwamba shule kote nchini kumekuwa na visa ambavyo vimekuwa vikiongezeka kila uchao, lakini swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kiukaribu kujua pengine ni vipi kutakavyokuwa kukiendelea. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kako studio, mimi Evans Asiba.